Sasa hizi.
Salama kwema?
Safi vipi?
Huku salama, sijui huko kwa utokako.
Nisaidie maji ya kunywa ndugu yangu.
Eh?
Nisaidie maji ya kunywa.
Unataka maji ya kunywa?
Maji ya kunywa.
Kwanza tuongee kidogo, manake umekuja sipidi sikuelewi. Yaani unakuja unataka tu maji.
Eh? Nisaidie maji ya kunywa, kwanza mimi tuongee baadaye ndugu yangu. Na kiu, nisaidie maji ya kunywa.
Ndo maji yetu. Jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Yenyewe ndo yani hiyo maji ndo kila kitu katika hii dunia. Halafu lugha moja. Unaletea mambo ya kiwaki. Na kwa sikuelewi. Nakuja posi posi. Ndugu yangu nakustaajabikia sana. Kwa sababu vitu ulivyovifanya na hao ndugu zako ni vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo havieleweki.
Unanisaidia vipi hapo katika swala hili? Jinsi kwenye hii niwapate ndugu zangu tuliopotana nao.
Kwa hiyo hili shamba ni shamba la roho chafu ndugu yangu. Na nyie mmeingia tu kurupu kurupu, sisi mmefanya mastarehe, mmekorofisha mizimu ya kutoka kwenye hili shamba la roho chafu. Ona sasa mnaanza kupoteana, sijui nani, sijui kafanyeje ndugu yangu. Na wewe ukizingatia mwanadamu mweupe ambaye huna hata kitu chochote cha kukulinda. Mambo gani mnafanya hayo ndugu yangu? Cha kukusaidia wewe hapa ni kimoja.
Moja.
Kitu kimoja, usije tu ukayabananga tena. Inaonekana mlikuwa mnafanya sana starehe, ndio maana mizimu imekasirika.
Hakukuwa na starehe yoyote.
Hakuna kitu chochote mlichofanya cha ajabu.
Hapana kitu chochote.
Kwa sababu hiyo sehemu hata ukisema tu eti ujisaidie, basi unakuwa tayari. Masharti hamyajui, hakuna hata kijana mmoja aliyefanya lolote.
Nakumbuka kuna muda fulani nilienda kujisaidia kuna sehemu.
Simuona kazi? Mapombe mapombe hayatakiwi, mastarehe, makelele. Mizimu inatulia na upepo kama huu unaleta mambo ya ajabu.
Kwa tunafanyaje sasa? Wewe unanisaidia vipi hapo? Maana nishatafuta msaada huko nimekosa. Nafikiri unaweza ukanipa msaada mmoja au mawili matatu nikaweza kuwapata ndugu zangu hao.
Cha kukusaidia mimi ni kitu hichi kimoja, kama narudia yale yale ya mwanzo. Labda hapo uje au twende wote mpaka nyumbani kwangu Kiringeni. Kinyumba cha mtu pori, mtu poa. Nikakupe kidogo, nikachukua na namna gani, nikafukua fukue manani aje tukaiturize mizimu, nikachukua hata kichepe na dawa dawa za miti miti ya asili, ili mradi mizimu tuje kuiomba hata msamaha. Sasa mmefanya kitu kimoja cha hatari mno mwanadamu.
Basi tufanye hicho kitu basi mapema iwezekanavyo.
Mwanadamu ndugu yangu, nakuonea sana huruma. Hai. Naomba tuelekee hata nyumbani.
Tuchukue na vidawadawa vingine vitatusaidia katika kupata ndugu zako.